Kijiwe chetu cha Concordia tunafanya kazi za kutengeneza furniture, lakini pia tunajadili mijadala ya kimichezo. Kumbuka tu kwamba Khalid Aucho na Clatous Chota Chama, nani zaidi? Kijiwe chetu cha Concordia tunajishughulisha na masuala ya kupulizia, kutengeneza makabati, kupiga misasa kutoka maeneo ya Concordia. Hapa tumepata nafasi ya kuweza kujumuika na mafundi ambao wako hapa, lakini pia ukiacha na kazi hizo za furniture, mafundi nao huwa wanajadiligi masuala ya kimichezo. Masuala ya kimichezo yanayojadili yapo pia na wachezaji. Sasa hivi tunaambiwa bwana Chama amerejea. Natoka Chama amerejea, mambo yake yamekuwa makubwa ndani ya Simba. Lakini pia usajili wa Aucho ni usajili ambao ulikuwa ni mkubwa ndani ya Coast Yanga na wanafanya vizuri. Lakini mijadala ambayo inaendelea vijiweni sasa hivi ni kwamba kati ya Chama na Aucho nani zaidi? Kati ya Chama na Aucho nani zaidi? Hapa nipo na mashabiki ama wapenzi wa hizi timu zote mbili ambapo pia wanawashabikia wachezaji wawili wazuri. Ndugu zangu, vipi kwanza?
Safi kabisa.
Fresh.
Kama kawaida.
Chama na Aucho nani mkali?
Chama mkali.
Chama na Aucho nani mkali?
Chama mkali.
Aucho, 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 Aucho.
Chama na Aucho nani?
Chama mkali.
Aucho, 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 Aucho.
Kwa nini Chama?
Mkali nani?
Chama ukali wake unakuja wapi? Yaani we muangalie tu kwanza, tulimuuza msimu uliopita, kaenda kule, alivyorudi
Kauli ufanya nini kwanza?
karudi kucheza, karudi kwenye timu yake. Jua Chama ukiacha na Chama, yani ukiacha na kurudi kwenye timu yake kwanza, Chama Simba damu. Ushanielewa? Chama karudi kutokana kule namba alikuwa hapati.
Namba alikuwa pati. Sasa inawezekana kawa mbovu.
Ehe. Sio mbovu, sio mbovu yule, kaja kwa mapenzi, kaja kwa mapenzi. Hadi mtu katoa hela yake kavunja mkataba kurudi Simba, ujue kaja kimapenzi.
Sawa, ndugu yangu wewe Chama na Aucho. Aucho full tank, hebu shikilia mic. Aucho ule full tank na Chama mzee wa nani mkali?
Aucho, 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 Aucho.
Kwa nini mkali Aucho? Yaani ukali wake nini Aucho?
Aucho, Aucho, Aucho hawezi kumzidi Chama. Sawa, Aucho ni mkali zaidi. Sawa eh?
Kwa sababu
Mchezaji kwa mfano kama Aucho, Aucho manake katoka hapa kaenda kucheza mbele. Kwa sababu ya corona ndo karudi Aucho, lakini Chama na Aucho mkali Aucho.
Sasa kurudi, kwani kurudi ndo ukali ama kwenda huko nje ndo ukali?
Hapana, angekuwa mchezaji mzuri angebaki kule kule. Kule ni mbovu.
Wapi?
Sawa.
Nani ni mbovu?
Mbovu Chama.
Ubovu wake nini?
Hawezi kucheza mpira kule.
Unasemaje mjomba hebu?
Hawezi kucheza mpira kule.
Umesemaje mjomba?
Hawezi kucheza soka la nje.
Hebu shika kwanza, shika. Shika mic. Nani hawezi kucheza soka la nje?
Chama hawezi kucheza soka la nje.
Kwa sababu gani?
Ndio maana karudi Bongo.
Sasa kwa nini hawezi sasa? Kwani yule si Mzambia si anacheza hapa Tanzania hapa?
Mzee kwao huko hajulikani. Kwao hajulikani, ndio maana amekuja Bongo. Alafu ametoka
Yaani unamwambiaje mchezaji ajulikane kati anacheza national team, team captain, unamwambiaje ajulikane?
Hebu subiri tuanze. Ajulikana nani anayejulikana?
Anajulikana nani? Nani anajulikana kama Chama ajulikana? Nani anajulikana?
Aucho hajulikana, Aucho fundi.
Aucho ndo anajulikana.
Anajulikana wapi? Wewe Aucho anajulikana wapi?
Aucho angalia hata uchezaji wake.
Hebu sikie. Kwani Zambia anayejulikana nani?
Zambia kuna wengi, kuna Bwalya, kuna huyo Chama, wapo kibao
Kwa hiyo kule nani anayejulikana sasa kati ya
sana. Kati ya Chama na Bwalya, Bwalya kidogo anajua kuliko Chama. Ndio maana ameenda nje huko akashindwa kucheza akarudi Bongo.
Kwa hiyo Chama, kwa hiyo kilichomfanya ashindwe nje ni nini?
Mchezaji wake ukishazoea ligi yetu tunajua. Kazoea ligi hii, ligi ya nje hawezi.
Kwa hiyo ligi yetu ina nini?
Ligi yetu tunajua anambeba beba tu.
Nani anembeba sasa? Anembeba nani?
Chama sio mkali, Chama anabebwa tu na mashabiki na hii kelele nyingi
Hebu ndugu yangu hapa, hebu tuambie kwanza, Chama anabebwa na nani eti? Eti jamaa
Chama hamna anayebebwa, Chama ni bora zaidi ya Aucho kwa sababu
Sababu ipi?
Chama na Aucho ni mkali tu pale katikati, yani kwamba anapiga pasi zake tu, yani kwamba anapiga pasi zinafika sehemu husika. Lakini ukimzungumzia Chama, Chama ni bora zaidi kwa sababu Chama kwanza nafasi ukimpa yeye na goli akuachi.
Chama kimpa nafasi.
Yani ukimpa nafasi yani kwenye nafasi ile 18 yani akuachi. Au sababu anakatoka zake kule kaja hapa na mechi 5, ana goli 4, ana goli 1 FA, ana goli 1 kwenye ligi, ana goli 4 FA, ana assist 2. Kwa hiyo kumfanisha na Aucho, Aucho anapiga piga tu pasi pasi, anapiga piga tu.
Hana msaada wote kwa.
Hana msaada wote kwenye klabu, kamsaidia nini, kashinda nini, kafanya nini? Yaani unaweza kumfanisha Chama na Aucho kwa sababu Chama ana mengi anayofanya kuliko Aucho. Umeona bwana?
Kwa hiyo hebu ndugu yangu, eti Aucho hana chochote ndani ya Yanga.
Aucho kwanza, Aucho ni professional player.
Kivipi?
Umenielewa?
Sio kweli.
Nisikilize kwanza.
Sio kweli.
Nisikilize kwanza.
Professional player kivipi?
Nisikilize kwanza.
Kivipi professional player?
Nisikilize basi.
Kivipi?
Kama Chama angekuwa anajua mpira, kule alikoenda asingerudi. Tuisire iko wapi hapa?
Kwani mchezaji kwenda sehemu kurudi ndo mbovu?
Tuisire iko wapi? Tuisire iko wapi?
Hebu msikie kwa kusemaje? Unasema?
Kwani mchezaji akienda sehemu akirudi ndo mbovu?
Ni mbovu ndio.
Kwa nini awe mbovu?
Kwani asingerudishwa?
Kurudishwa mchezaji sio mbovu, inategemea na mazingira ya ile timu.
Kwani mazingira ya timu gani? Kilichomshinda kule ni nini?
Hebu tuambie, kwa hiyo unaona kilichomshinda kitu gani?
Mimi naona, sikiliza.
Kilichomshinda nini?
Kwanza kilichomshinda kule, kwanza ni uimara wa wachezaji waliowakuta kule.
Uimara vipi yani kwamba wako vipi?
Umeshanielewa? Kwamba wachezaji waliowakuta kule wanajua zaidi yake. Umeshanielewa? Alafu cha pili pia mfumo wa timu waliokuta kule na mfumo wa huku ni tofauti. Umeshanielewa? Na ndio maana unaona mpira ni sio mapenzi shehe.
Yule karudi kwa mapenzi bana. Karudi kwa mapenzi bana,
Sio kwa
Kwa hiyo angeenda
hawezi kurudi.
mapenzi, nisikilize.
subiri, kwa hiyo angeenda kwa mfano angeenda Aucho kule ingekuwaje?
Nisikilize basi. Hata wewe mwenyewe anashika kamera hapa sasa hivi umwambie. Umeshanielewa? Bana utoke hapo kwenye kamera hii unalipwa 10,000, uhamie kwenye kamera hii kuna shilingi 15. Hebu tutoke kwenye 15 urudi kwenye 10. Unaona akili kweli wewe? Wewe utakuwa una akili? Yaani sana sana utasema bana kamera hii huku ni ngumu kwa sababu mfumo wake naona ni mgumu, siwezi. Bora nirudi kule japo nalipwa 10 ile inanitosha. Ndio kilichofanya kwa yule jamaa.
Sio kweli.
Kwa hiyo umeona kwamba hela huku ni ndogo lakini inamtosha na mfumo anauweza. Na mashabiki wa Simba, umeshanielewa?
Kwa hiyo
Ni wengi ni mnalimbukieni, yani wanalala hoi. Umeshanielewa? Kwamba mnafuata, yani mnafuata jina. Lakini Aucho ni professional player. Kila mtu anajua. Hata mashabiki wenzako wa Simba wanajua shehe. Umeshanifahamu Chulu, naongea na wewe.
Kwa hiyo unataka kwa hiyo mama unasemaje Chama ni bora kwa Aucho?
Chama ni bora. Chama ni bora kuliko ni sababu, kwa sababu Chama hata kama wanavyosema kwamba ameuzwa na akarudi, yeye wamemrudisha, amemshinda.
Kwa sababu gani? Eti amerudi wanasema eti yamemshinda.
Kwa hiyo kama amemshinda yeye mwenyewe kwanza tuangalie kama Samatta. Samatta alikuwa anachezea Aston Villa, alipelekwa kule na tukashangilia sana Tanzania hapa.
Ndio.
Lakini kutegemea na ile mchezo anapocheza mpaka sisi wenyewe Tanzania tulikuwa tunaangalia kabisa jinsi anavyofanyiwa. Kuna kama kina Ronaldo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo ile Chama kwenda kule kwa sababu yeye ni mwana soka. Kwa hiyo ameona moja kwa moja ule mchezo wake unaweza ukafa kwa sababu na wenyewe wamemuona kwamba yule ni mtu wa kumweka benchi. Kwa hiyo ndio maana wamemrudisha hapa kuweza kuendeleza soka lake aweze
Kwani bibi
Kwa hiyo sasa
kuwa na
Alikutana na anayejua.
jamani kidogo.
hebu kwanza
Ngoja kidogo
Chama alikutana na anayejua.
mama Aucho unamjua?
Chama alikutana na anayejua.
Aucho unamjua?
Aucho simjui, lakini yuko namsikia toka kitambo.
Sasa Aucho mjui vipi?
Ah, kwa Aucho kwa hiyo wewe unamkubali tu Chama.
Unamsikia unasema mjui Aucho?
Namkubali mimi Chama.
Ah, hebu msaidie kwanza.
Kwani hebu ngoja mimi nikuulize swali moja. Kwani ubora wa mchezaji wewe unaangalia nini? Yaani wewe ubora wa mchezaji kati ya Aucho na Chama wewe umeangalia nini? Umesema Aucho ni bora kuliko Chama.
Kwamba cha kwanza ubora wa mchezaji tunaangalia nafasi anaochezea na je, na hiyo nafasi anaitumikia vipi? Hapa naombeni kwanza mtambue. Ukizungumzia Aucho na Chama, Aucho ni central midfielder na pia anaweza akacheza left midfielder. Tofauti na Chama, Chama ni attacking midfielder tu.
Playmaker sema.
Ni attacking midfielder, sio playmaker.
Playmaker. Kwa nini?
Playmaker ni Lali Bari au Morrison. Yaani yule ni attacking midfielder tu, kazi yake ni kupitia tumbo joto basi.
Chama
Lakini sasa ukizungumza mtu ambaye anazisha mpira na mtu ambaye anazisha washambuliaji na winga ni tofauti.
ana goli ngapi Aucho?
Kwa hiyo wewe Chama na Aucho nani mkali?
Kazi yake si nyuma. Kwangu mimi Aucho
Ana goli ngapi Aucho?
Aucho mkali?
unaweza kuna timu yako.
So, Chama mfungaji.
Kuna timu yako
Chama mfungaji.
mara ngapi msimu miwili hapa Yanga tulikosa attacking midfielder.
Simba hamna nini?
Msimu miwili Yanga tumekosa attacking midfielder. Lakini kusema kweli kuna ligi tunamaliza nafasi ya pili, tunapambana. Umeelewa? Lakini mwaka huu hapa tuna attacking midfielder na central midfielder na tumepanda juu kidogo. Umeelewa? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo nyie kama nyie wachambuzi au nyie mmekaa hapa tuache unazi, tuache unazi.
Nyie hapo ndo tunaulizeni kijiweni hapa. Kwa hiyo Aucho mkali.
Umeelewa? Kwangu mimi Aucho is better.
Kwako wewe, kwa sababu sisi hatuoni umuhimu wake.
Hakuna mshabiki wa Simba ambaye hajui umuhimu wa Aucho na ambaye hampendi Aucho.
Umuhimu anaosaidia timu hatuoni.
Hata mmoja huyo atakuwa mnafiki.
Kuna mshabiki wa Yanga
Hakuna.
Hebu mjomba
ambaye hajui umuhimu wa Chama.
Huyo atakuwa mnafiki.
unasemaje? Wewe unasemaje?
Huyo anasema hivyo atakuwa mnafiki.
Wewe kwa mfano hapo unakiwa Chama wewe hapa, mtaalamu Chama.
Kuna mshabiki wa Yanga ambaye hajui umuhimu wa Chama.
Si unasikia juzi kapiga ngapi? Kapiga goli nyingi.
Kapiga
3 2 unapunguza.
Tatu. Chama
tatu, kapiga
Kapunguza
wewe hapa,
tatu.
na mpira akapeleka kwa mtoto wake nyumbani huko.
mkali Chama wewe hapa. Hapo unakiwa full tank ya Aucho.
Wewe unajisaulisha.
Wewe unachukua nini? Nani unamchukua hapa? Hapa Chama hapa Aucho.
Mimi kwa haraka haraka, yani nikiachana na ushabiki, unajua kinachotukosta Tanzania ndio nakwambia nitamchagua Chama.
Kwa mfano na timu yako. Asubiri kwanza mjomba. Unaikiwa Aucho na Chama unachagua nani? Kwa nini Chama?
Nitamchagua Chama kwa sababu mimi
Safi sana. Wewe Yanga, wewe Yanga.
Wewe Yanga.
sikiliza basi.
Ngoja basi kwanza.
Wewe Yanga mwenyewe.
Tusikize basi hoja yake kwanza.
Haya,
Tulia, tupo kwenye mada.
Tusikize hoja yake.
Mimi kiukweli mimi ni shabiki wa Yanga.
Piga makofi kidogo.
Naipenda Yanga lakini naangalia na ubora wa mchezaji. Unaona, kwa mfano ukiangalia msimu ulivyoanza Simba walikuwa na struggle sana. Unaona, walikuwa na struggle sana kwa sababu walikuwa hawana mtu kama Chama.
Ukiangalia kwetu sisi Yanga Aucho sio mfungaji, unaona, Aucho yeye ni central midfielder. Lakini Chama ana sifa mbili.
Option mbili au tatu.
Unaona, ana sifa mbili. Sifa ya kwanza, Chama akiona timu imelemewa sana, yani imekabwa sana, yeye kazi yake ataangalia nafasi ambazo zipo wazi. Fulani yupo sehemu gani, fulani yupo wapi, ili mimi nimpe amalize. Unaona? Ndio maana nakwambia ukiachana na upenzi, ukiachana na upenzi Simba Yanga, lazima uongelee football.
Mletee supu ya moto ya kunguni. Angalia inachemka.
Sawa sawa mjomba. Mtazamaji wa TVC, angalia maajabu yaliyotokea. Mshabiki wa Yanga yeye anamkubali Chama, anakuambia Aucho amwezi Chama. Kwa hiyo tupate break fupi, tukirejea tutaendelea na mjadala huu wa nani zaidi kati ya Chama na Aucho.